With that, na kuna mchezo wenye County Public Service Board inafanya katika hii advertisement ya yenye imetangaza. Number one, umeona kwamba nafasi zenye zimepeanwa kwa wanaume wameweka wanawake. A person who's a lady anakuwa appointed kwa nafasi which was specific to the male gender. Mimi sifai nikuwe prophet kusema kwamba hii serikali yote walai, wacha nisikudanganye, wameweka magirlfriend yao hapo ndani. Haiwezekani kuwa hiyo nafasi yote, nafasi ya male unaenda unaweka a female na umemshortlist na walitangaza ikakuwa very clear. In fact, imefika mahali ikakaa kama women empowerment. Hiyo list ukiangalia unafikiria ni women empowerment. Si ati wanataka kuempower women. Wale watu wakubwa wameenda wameweka magirlfriend yao huko ndani. Na tuanza kuchunguza moja kwa moja, tutatoa mtu tuseme huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu. Haiwezekani watoto wamesoma, wasichana wetu wamesoma, wanaume wamesoma, lakini the only consideration that umeangalia ni ati huyu ni rafiki wako wa roho ndio umempea kazi. Haiwezekani, and tutoa name. Tutakuwa tunatoa hiyo list moja kwa moja tukipea kila mtu mtu yake. Inawezekanaje kwamba County Public Service Board haisomi kipengee 68 na section 7 inayosema kwamba not less than 30%. 30% ni kusema out of 300 position, 30% yake ni kusema watu 100 wanafaa waende kwa ile non-dominant ethnic group residing in a county.